Nashukuru. Ya, natarajia kuoa, lakini sio anytime soon, ila natarajia. Ni wazo la muda of course, kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye kwa miaka 9 kama vile ambavyo nilivyoeleza kwenye page yangu ya Instagram, na I mean nimefahamiana naye kwa miaka 9, lakini nimeishi naye kwa miaka 4, yani kuishi naye pamoja kwenye nyumba. And of course tuna mtoto, tuna watoto wawili. Tuna watoto wawili, tuna mtoto mmoja ambaye nimezaa naye. Kwa hiyo unajua ukishapata mtoto na mwanamke, mimi hapa nishajiwekea ahadi kwamba huyo ndo mwanamke ambaye nitaishi naye milele kama Mungu akijalia. Kwa hiyo ndo ikaja sasa wazo la kuvisha pete. Well, miaka 9 kujuana ni hivyo tu, anaishi kwake, naishi kwangu, unajua tunatoka out nini, akiwa na tatizo ananisaidia, nikiwa na tatizo anamsaidia. Hivyo, yani maisha tu kama vile kama mtu yoyote ambaye anavyoweza kutaka kujuana na mtu. Of course kuna kulumbana kwa hapa na pale, kukorofishana, kurudiana hivyo mpaka pale ambapo tulipoamua sasa kuongeza familia. Jambo la mimi kumvalisha pete fiance wangu sasa hivi ambaye anaitwa Laula Ali Suleiman, ni jambo ambalo nilishirikisha tu mzazi wangu of course, sababu na mzazi mmoja ambaye yuko hai, na nikaeleza kwamba nilienda pia makaburini kwa mama kuchukua baraka kama unavyojua. Zaidi ya hapo sikutaka kumshirikisha mtu mwingine yoyote kwa sababu mimi hapa ni mtu mzima sana sasa hivi na miaka yangu inanitosheleza mimi kufanya maamuzi ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo nilichokifanya tu ni kwamba ilikuwa siri yangu mpaka siku ya birthday yake, ambapo hamna mtu yoyote alijua kwamba ni kitu gani ambacho nataka nikifanye. Nikaandaa mazingira kama vile ambavyo nilivyoandaa na nikafanya tukio. Kwa kila mtu akashikwa tu na butwaa, sio kaka zangu, sio ndugu zangu, wafanyakazi wenzangu, Sudi mwenyewe hakujua. Alinitumia tu kwamba bwana, hongera mzee baba, je, uko tayari au ndo unatuzuga? Basi nikamwambia ndo hivyo, niko tayari, ndo maana nimefanya. Na nimeziona zote, zote nimeziona. Yeah, yani ni hivi. Kwanza unajua kiukweli katika hali ya kawaida mimi picha nimetumiwa mida sijui kwa saa 2 sijui saa ngapi, nimetumiwa picha, niko na marafiki zangu na nini, photographer kanitumia picha karibia 10. Mimi sijajua kwamba sijui mambo sijui ya Sugu, sijui mambo ya nini, unajua zile wanawake. Mimi sijui, mimi nimepeleka picha kutokana na kwamba ujumbe uliokuwa kwenye picha mimi umenitosheleza binafsi, nimeridhika nazo. You understand? Kwa hiyo mimi nikazipanga picha zangu papa, nikaandika na ujumbe wangu mzuri. Sijamshirikisha mwenzangu ambaye ndo mwenye picha kwamba bwana hapa nipeleke picha gani au niache picha gani. Na nadhani ndio kosa ambalo nilofanya. Umeona? Na yeye ndo yani yeye akanimind hilo, kwa nini umepeleka picha zote? Kwa sababu sawa sherehe nini nini, lakini umepiga mtu ukipiga picha sio kwamba zote zinakuwa perfect. Ungeniuliza ni picha gani upeleke. Tena saa hii hapa ambayo kama ina light kama ya kijani kijani, hii ndio inazungumziwa sana. Kiukweli nyumbani akiwa alivyokuwa akilalamika mimi nacheka. Sababu naona kwamba it's not a big deal, lakini baadaye ndio nikaja kugundua kwamba it's a big deal. Baadaye nikaona sasa ananuna, ana mind, anapigiwa simu na marafiki zake na nini. Kwa hiyo picha mimi nilizipandisha tu ile kwamba ile kuonesha tu kwamba nimemvisha pete na nini. Sasa kama unavyojua watu wakishaona kwamba huko Shilawadu, kwa sababu tumeshazoea kunyapia watu, tunabamiza watu, nashangaa comments zinaanza kutiririka. Umeona? Watu kila mtu akaanza kuandika cha kwake, mara sijui pua kubwa, mara sijui nini, mara sijui shemela yetu kanyata, mara nini. Umeona? So kwangu mimi it was funny, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba it's not funny anymore, kwa sababu yeye sasa akaa anachukulia personal. So unajua mwanamke, alafu yeye sio mtu wa kupaka hayo ma makeup na nini, sababu sio mtokaji sana. Umeona? At least tangia nianze kumfahamu amekuwa sio mtokaji. Kwa hiyo masuala ya makeup na nini, hata masuala ya makeup alivyopaka tu makeup ile mchana, nika mbona umebadilika hivyo? Umeona? Lakini sikujua kwamba hii yote itakuja kuwa big deal kama hivi nyewe mnakuja mnaanza kuuliza, sijui wanazengo wenyewe wanaongea kwao kwenye ma social media. Sikujua kwamba itakuwa big deal hivyo, kwamba yani leo hii mimi mtafuta habari naanza kuwa habari mimi. Sikujua yote yatatokea. Imemdisappoint kwa sababu imemdisappoint yeye, lakini hajanidisappoint kwa sababu either way ningetegemea tu kitu kama hichi labda kingetokea siku yoyote mbeleni kutokana na kazi ambayo tunafanya, na nadhani ndio maana watu wameirukia kwa makucha. Hadi nikawa nawaambia watu kwamba da, I say wana drift sana kwenye page yangu. Wapiga sana masubaru nini, kila mtu anabamiza la kwake. Mimi binafsi I think it's okay kwa sababu haibadilishi mawazo yangu, mtizamo wangu juu yake, haibadilishi maamuzi niliyofanya, lakini imendisappoint kidogo tu kwa sababu yeye hajazoea. Na hivyo anavyopigiwa simu na marafiki zake, hii pole pole pole, anapewa pole kama msiba. Ndio kinachonidisappoint.
Lakini otherwise mimi na mkuu unajua kizungu zaidi.
Hii imekufanya uache umbea ambao unaufanya.
Hapana, hii imenifanya tu kwamba sasa nione kwamba okay sawa. Sasa si wameshabamiza, basi narudi kwenye kunyapia. Kwa kama nilikuwa naruka nyumba moja kwa Ijumaa moja, naruka sasa hivi nyumba sita. Kwa hiyo mwendo ni ule ule. Kwa sababu wao wenyewe wamesema kwamba oh, sijui muoshwa uoshwa sijui nini fresh. So far hakuna comment yoyote. Lakini kuna Sudi alinitumia sauti ya Barnaba kama vile kama ananicheka fulani hivi. Sababu wiki iliyopita silimbamiza. Kwa hiyo fresh. Lakini hakuna comment ya star yoyote ambayo ilinihuzunisha